Mtazamaji wangu wa Gospel Voice TV, na ninashukuru Bwana kwa ajili ya hii nafasi njema ametupatia siku ya leo, ikiwa siku ya baraka, ikiwa siku ya ushindi, na niko na imani kubwa ya kwamba siku ya leo Bwana atanena na sisi na maisha yetu itabadilika kwa utukufu wa jina lake. Na kwa majina yangu ninaitwa Pastor Rapahel Maina, mimi ni mchungaji wa Christian Foundation Fellowship Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Jioni ya leo niko na ujumbe ambao nimekuandalia, unaitwa kutembea na Mungu Baba ama kutembea na Bwana. Kutembea na Mungu Baba ama kutembea na Bwana Mungu. Washa tuombe, tuingie kwa neno na tutabarikiwa pamoja. Baba, ninakutukuza kwa wingi wa fadhili zako na wema wako, unastahili sifa, kuinuliwa na kuabudiwa. Jina lako lihimidiwe na liinuliwe. Nafasi hii umenipea Bwana, naomba ninene na watu wako na neno lako likuwe na nuru na uhai na uzima maishani mwetu, na watu wako wataona wema kwa utukufu wako, nikiwa na imani yale ambayo itatendeka ni sifa na utukufu zikurudie. Na nenea huyu ambaye ananitizama ya kwamba ataona mema na nuru yako itamwangazia. Atakuwa na ushindi mwingi wa maisha, kwa sababu hakuna mtu anatembea na wewe anabaki kuwa vile. Pokea sifa, tawala na utamalaki, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Ni vizuri nikuambia ya kwamba kama kuna jambo moja mwanadamu anatakana kuwa mwangalifu nalo ni jambo la uhusiano wake na Mungu. Watu hushindwa kutembea safari moja na Mungu kwa sababu ya vile watu wameishi. Yaani kuna misingi ambayo mtu analelewa, unashindwa kuweka mahusiano. Na safari ya mwanadamu na Mungu ni safari ya mahusiano. Ukitizama wakati Yesu alikuwa anabatizwa, Biblia inasema Roho Mtakatifu alishuka kama jiwa na akasema, "This is my beloved son." Hiyo ni kusema ya kwamba ako na uhusiano, ako na uhusiano. Ukitizama yale makanisa saba ambayo yameandikiwa in the book of Revelation, unasikia anajiintroduce katika njia tofauti kwa makanisa. Anasema mimi ni yule ambaye ameshikilia taa saba. Mimi ni yule ambaye ni Alpha na Omega. Mimi ni yule ambaye ni mwanzo tena mwisho. Lakini kuna kanisa anasema mimi ni yule mwana wa Mungu. In fact, hilo kanisa wako na uhusiano. Ndio anasema ya kwamba mimi ni yule ambaye mwana wa Mungu. Hizi zingine anasema mimi ni yule ambaye ameshika taa saba. Mimi ni yule aliyekufa na akafufuka. Mimi ni yule, yani kanisa moja ndiye anasema mimi ni yule mwana wa Mungu. In fact anaambia hili kanisa tuko na uhusiano fulani na nyinyi. Na kwa hivyo kutembea na Mungu, jambo moja ningependa ushike na ulielewe vizuri, ni safari ya mahusiano. Mungu hupendezwa sana na safari ya mahusiano. Tizama alipojitokeza kwa Abraham. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtokezea Abraham the Hebrew. Kwa hivyo safari imeanzia kwa mtu anaitwa Abraham the Hebrew. Wakasonga safari ingine kwa hatua. Biblia inasema Abraham the man of God. Ya kwamba huyo mtu anaitwa Abraham ni mtu wa Mungu. Na siku moja mfalme akatumwa kwa huyo huyo Abraham na Mungu. Biblia inasema akaambiwa nenda kwa huyo mtu, maana huyo mtu ni nabii. Tena Mungu mwenyewe ndiye anaambia mfalme, nenda kwa huyo mtu, maana huyo mtu ni nabii. Kwa hivyo Mungu anapoanza safari na mtu, jambo moja anahitaji sana ni mahusiano. Safari yako, mwenendo wako na Mungu ikuwe safari ya mahusiano. Na tutasoma kutoka kitabu cha Wakolosai, Colossians chapter 1 and verse 10. Hapo ndio tutaanzia. Colossians chapter 1 and verse 10. Na maandiko inasema ya kwamba tutasoma mistari miwili pale. So that you may live a life worthy of the Lord and please him in every way. Ya kwamba mtu ambaye atatembea na Mungu anatakikana aishi maisha ya dhamana kwa Bwana, maisha ya dhamana kwa Bwana ambayo inampendeza Mungu katika kila njia.
Kuna watu katika uso wa dunia, ningependa nikuelezee, maisha yao inapendeza Mungu katika kila njia. Lakini Biblia inasema upendeze Mungu katika kila njia. Kuna watu maisha yao they live for Christ. Na ni vizuri uelewe hivi. Paulo anasema amefika level na huyu Mungu mpaka anaelezea hajui yeye ni akufe ama aishi. Maana anasema kuishi kwangu ni faida. Na Kikuyu inasema angikorwo gukua gwakwa ni umithio na gutura muoyo ni maciaro. Ikiwa kuishi, yani hajui afanye nini Paulo, hajui ni aishi, hajui ni afe, maana kwake kila kitu ni kwa niaba ya Mungu. Na ningependa wewe ambaye unanisikiza jioni ya leo ya kwamba iwe kuishi kwako ni kama Paulo, yani kwa njia yoyote maisha ile unaishi inampendeza Mungu. Maisha ile unaishi katika njia yoyote Bwana anafurahishwa na wewe. Ndivyo nimekwambia, mbingu ilifunguka ikasema, and this is my beloved son, ishara ya kwamba katika ile misingi huyu mwana ameishi nayo inampendeza Mungu. Na let me tell you, watu hujua kuweka mahusiano ya aina tofauti. Watu huweka mahusiano na wazazi, watu huweka mahusiano na wafanyi biashara, watu huweka mahusiano ya makampuni. Unasikia hii kampuni ni huyu ni rafiki wa hii kampuni. Hiyo ni mahusiano. Yani kukuambia kwamba mahusiano, kuna safari wametembea, hawajatengeneza urafiki na siku moja, ni safari wametembea. Mnapotembea na mtu kuna mahusiano. Unajua kuna mtu anaweka mahusiano, anasema huyu ni mke wangu, hiyo ni mahusiano. Huyu ni mwanangu, hiyo ni mahusiano. Katika ile safari tumetembea naye tuna uhusiano wa mwana na mama ama mwana na baba. Katika ile safari tumetembea kuna mahusiano tumeweka. Jambo ambalo kila mmoja wetu anastahili kulitafuta ni kutengeneza uhusiano na Mungu. Na katika mahusiano utajikuta ya kwamba muko kwenye safari moja, na mkiwa kwa safari moja Mungu anapigana vita vyako. Kuna vita Mungu ukimuita unamwambia Baba, ingilia hii vita, anasema hainihusu, maana hatuna uhusiano wa aina hiyo, siwezi ingilia, hatuna uhusiano wa aina hiyo. Lakini kuna safari mnatembea na Mungu hivi kwamba ukiingia kwa changamoto, hata hagojei uingie, hatari ikiwa mbele anapanga, anaanza kupangia hapa ya kwamba kuna hatari iliyoko mbele. Wakati kulikuwa na jambo la kusababisha Sodom ishomeke, hakugojea Loti achomewe Sodom. Kulikuwa na uhusiano mahali na si wa Lot, uhusiano wa Abraham. Alitayarishia Lot mapema kwa sababu ya uhusiano ya Abraham. Kuna watu katika haya maisha hawaingii kwa shida, si ati kwa sababu shida hazikuji njia yao, ni kwa sababu wametembea na Mungu, wako na uhusiano, na akiona hatari mbele, anamuondolea huyo mtu hatari. Akiona hatari mbele, Mungu anashughulika. Kuna nyimbo tunaibaga kwa mazishi, na nafikiri mtu yeyote ambaye ametoka kwa Mount Kenya anaweza kuwa ana ufahamu ya hiyo nyimbo kidogo. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga. Na kuna mahali inasema ũngĩona ũru na ũngĩona ũru uhithe. Yani kuna mahali na kuna watu akiona ubaya mbele anafisha mtu, ni kwa sababu kuna mahusiano wako nayo. Mwandishi wa Kolosai anasema ya kwamba so that you may live a life worthy of the Lord and please him in every way. Part B inasema bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God. Ya kwamba mkitengeneza mahusiano na Mungu, jambo moja ni evident katika maisha yako, kila kazi utakayoifanya italeta manufaa. Na mimi ningependa utafute uhusiano na Mungu, mtu ambaye unanisikiza jioni ya leo, mwanangu mpendwa, mzazi wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, mkubwa wangu, ningependa nikwambie maneno haya: tafuta uhusiano na Mungu. Watu wale unakutana nao maishani wanazalisha kila jambo jema kwa maisha yao, ni uhusiano wao na Mungu unasababisha. Hakuna vile mnaweza husiana na Mungu na maisha yako ibaki vile. Hakuna vile mnaweza husiana na Mungu ya kwamba muna a daily walk with God na maisha yako ibaki vile. Yaani nakwambia hivi, ikiwa mimi binafsi Pastor Raphael niko na uhusiano na governor wangu, tunakutana naye almost every day, Maisha yangu haiwezi kabaki vile ilivyo siku ya leo. Na huyo ni mtu wa dunia, huyo ni governor. Ikiwa mna uhusiano na rais wa Kenya, maisha yako haiwezi baki vile, maana kila mkubwa ana ukubwa na kuna faida za ukubwa. Na uelewe hivi, Mungu ni mkubwa. Biblia inamuita mfalme wa wafalme, na kama ni mfalme, elewa hivi, maisha yako haiwezi kabaki kuwa vile. You cannot remain the same person wakati muko katika safari moja na Mungu. Na ningependa nikwambie hivi, ukiona watu hawafiki kwa hatima zao maishani, people don't reach to their destiny, Mungu hushagia mahali uhusiano wao na wao. Mungu hushagia mahali. Ikiwa watu hawatafika kwa hatima, Mungu ameshagia mahali, na ni kukosa kuhusiana. Changamoto ya Mungu ni ya kwamba hajilazimishi kwenye maisha ya watu. Mungu ni kutafutwa, hutafutwa na mtu. Unless you purpose useme na mimi nitatengeneza uhusiano na Mungu. Na Mungu ameelezea kwa maandiko wazi njia ambazo mwanadamu akifanya hivi utampata Mungu. Iko wazi kabisa. Ni kama mtu ambaye anachimba madini. Mtu wa kuchimba madini hauwezi enda kutafuta dhahabu mahali kuko wazi kabisa. Dhahabu ni kufishwa, imefishwa. Uhusiano wako na Mungu ni muhimu, na ni lazima ujue mbinu ya kujitengeneza, ya kujitayarisha ili uweze kutembea na Mungu. Ningependa usikie maneno haya ambayo Mungu anaahidi Solomon in the book of Second Chronicles chapter 7 and verse 17. The book of Second Chronicles chapter 7 and verse 17. The book of Second Chronicles chapter 7 and verse 17. Mungu anaambia Solomon hivi, as for you, if you walk before me faithfully as David your father did. Ati ukitembea pamoja na, yani nitizame mienendo yako, nitizame mienendo yako, inipendeze, uaminifu wako ufike viwango vya babako Daudi. Yani imagine mpaka Mungu anakulifaa kwa mtu. Anakwambia kuna mtu ninajua ametembea na mimi vizuri. Kwa hivyo Mungu ana record, ananakiri mahali ya kwamba kuna watu wanatembea na yeye vizuri. Ndiyo maana anaambia Solomon ya kwamba kuna mtu ninajua na ambaye ni babako Daudi, ukitembea kwa uaminifu na kwa mienendo sawa vile babako alitembea. Anamwahidi nini? Part B ya hiyo mstari anasema, and do all I command and observe my decree and laws. Sasa usikie hapa, kuna vitu mingi Mungu anasema, na hizi tutakuja kuziongea, zinaitagwa content of the word. Hapa unaambiwa word iko na command, iko na decree, iko na laws. Hizi ni vitu ambazo mtu yote ambaye anatembea na Mungu anafaa kuzielewa ya kwamba Mungu ana vitu zake, ana njia zake. Kuna njia moja ya Mungu inaitwa command. Hii command haina mchezo. Ni hivyo amesema, itendwe hivyo, haina right, haina left, haina anything. You have to do it the way he has said it. Hiyo ndio inaitwa command. Anasema ukitembea vile Daudi alitembea na mimi, na usiseme ati ya kwamba ni ngumu. Kama Daudi alifuata command vizuri, kama Daudi alifuata decree vizuri, kama Daudi alifuata laws vizuri, ndivyo Solomon anaambiwa ukitembea na mimi hivyo, then what will happen? Verse 18 anasema I will establish your royal throne. Nitaimarisha ukule ambao nitakupatia, nitahakikisha nimeudhibitisha. Yaani nitahakikisha nimeteta na wale watapigana na wewe, mimi ndiye nitakuwa ngao yako. Yaani kuwa established. Na anasema I will establish your royal throne. Nitahakikisha utakuwa umekita mizizi kwa kiti cha ufalme. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa wale ambao wanatembea na yeye. Mungu, kuna watu katika uso wa dunia wanaweza onekana kama hawafai kwenye macho ya wanadamu, lakini kwa Mungu they have value. Value ni kusema ya kwamba kuna kitu wanaweza ambia Mungu na asikie, na mtu mwingine aseme na akose kusikia. Unaelewa, kwa maandiko kuna watu wawili ambao tukisoma Biblia tunaona Mungu amewaheshimu sana. Kuna mahali alisema ya kwamba hata Musa akija hapa aniambie. Yaani meaning Musa kwa sababu ya ile mienendo wametembea na yeye anabadilishanga hata vile Mungu amewaza. Ndivyo anasema hata Musa aje hapa aniambie, ama Elia. Ukisikia hawa watu wawili wakitajwa na Mungu, they have a space in his heart. Wametembea na Mungu mpaka Mungu akawaimarisha.
Wametembea na Mungu mpaka Mungu anarifaa kwao, ati ya kwamba kuna wakati niliamua kufanya kitu fulani, alafu hawa wakaniambia usifanye na nikasikia. Elewa, Musa, kuna wakati wana wa Israeli walitenda dhambi walipotengeneza golden calf. Kuna wakati Mungu alisema ya kwamba niondokee mbele ya hawa watu, ondoka mbele ya hawa watu niwamalize, alafu nitakuinua kuwa kizazi kingine. Musa akasema hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Yaani anageuza wazo la Mungu. Kwa sababu gani? Ako na uzoefu wa kutembea na yeye. Na mimi ningependa uelewe ya kwamba kila mmoja wetu atafute mbinu. Mpendwa, kama unaweza tembea na mbwa, mwanadamu anatembeaga na mbwa mpaka mbwa inakujua. Hey, mwanadamu ako na uwezo wa kufuga hata simba. Simba anafugwa na watu siku hizi. Unakuta mwanadamu kwake nyumbani kuna simba na haogopi na wanakaa na simba hamdhuru. Na yani kutembea na Mungu ndio inakuwa gumu. Kama unaweza kudhibiti ukali wa simba, let me tell you, na Mungu ndio mwenye kuziumba zote. Wale watu hufika kwa hatima zao rahisi, wako na uhusiano na Mungu mahali. Wale watu wamekuwa established kimaisha. Unakuta huyu mtu kila kitu katika maisha yake imenawiri. Let me tell you, Mungu amehusika. Kuna watu unakuta wamenawiri katika kila eneo. Eneo la maisha ni tatu. Kila mwanadamu maeneo yake ya maisha ni tatu. Unakuta umeenea eneo la family, ya kwamba uko na watoto wamekaa vizuri, mke anakaa vizuri, bwana anakaa vizuri, watoto wana heshima na wazazi. Unakuta mtu ameenea eneo la family, uelewe Mungu amehusika. Eneo la pili mtu huenea ni eneo la finances. Unakuta mtu anapata pesa na pia watoto wake wanapata pesa, they are established. Unakuta ya kwamba hata familia wakikutana, hakuna mtoto ambaye ni maskini, hakuna mtoto ambaye ni wa kuhurumiwa, watu wote wamesimama vizuri, na sio hivyo tu, wanaendelea vizuri. Eneo la tatu ni eneo la afya and long life. Unakuta ya kwamba mtu eneo la afya, yani watu hawajui magonjwa, hawakuli madawa, mtu unakuta mwili wake ni mzima katika kila eneo. Ili Mungu akuimarishe katika haya maeneo matatu, lazima kuwe kuna safari mumeshika na yeye, lazima kuwe kuna mienendo mumeanzia na mkafika na yeye. Na ni vizuri nikwambie hivi, ni nini hii inakuanga gumu kwa mwanadamu kutembea na Mungu? Maana huyo anaambiwa, I will establish your royal throne as I covenanted with David your father, when I said to him, you shall never fail to have a successor to rule over Israel. Hiyo ni ahadi kubwa. Na Mungu anasema hiyo ni ahadi tuliwekeana, ahadi kubwa. Hautawahi kosa kuwa na mfalme wa kutawala Israeli. Na sasa sio Israeli, ni dunia nzima. Maana hata siku ya leo mtawala wa dunia nzima ambaye kila siku kwa ibada anatajwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Hiyo ndiyo jina lake, Yesu mwana wa Daudi. Haitanishwi na Joseph. Yesu, yani utawala wake ni wa milele. Mfalme huyu anaitwa Yesu. Hata dunia itakayokuja niko sure Daudi atatajwa. Maana kama Yesu atatajwa, jina hilo Yesu mwana wa Daudi halitaondolewa, atabaki akiwa Yesu mwana wa Daudi. Ndiyo majina yake kamili. Na hii ni kwa sababu ya mtu kutembea na Mungu. Elewa, maandiko inasema ya kwamba mitume 12 wakatembea na Yesu akiwa hapa duniani. Maandiko inasema ya kwamba majina yao ikaandikwa kwa mawe mbinguni. Kutembea na Mungu kuna faida. Majina yao ikaandikwa kwa mawe. Na hata Biblia inasema watatumika kama majudges katika siku ya hukumu. Kwa hivyo ujichunge sana usiende koti ya Peter, ana hasira. Ushunge sana usiende koti ya nani? Ya wale wengine. Lakini ukweli ni ya kwamba waliinuliwa, na imeandikwa hivyo kitabu cha Revelation. Na ni kwa sababu gani? Sababu ya kutembea na Mungu. Ni nini huzuia mwanadamu aweze kutembea na Mungu? Number one, the condition of the man's heart called a sincere heart. Ni ngumu sana utembee na Mungu na hauna moyo sincere. Yaani hauna moyo uko wazi. Ni lazima kila mtu ambaye atatembea na Mungu afundishe moyo wake kunena, kuongea na kutenda, na mapigo ya moyo ikuwe ni mapigo ambayo iko sincere. Sincere ni kusema ya kwamba vile unaongea moyo wako una confirm ya kwamba sio uongo. Yaani wanadamu wako na mbinu na uongo umefika mahali kiwango cha kwamba mtu hudanganya na haoni kama uongo wake ni kitu kina affect anything.
Wanadamu wamekosa moyo, moyo uko wazi. Ati ya kwamba mnaweza pangia mtu rafiki, mnampangia na anaathiriwa ukiwa unajua na ulikuwa kwenye hiyo mipango ya kumpangia. Alafu kikiumana ni wewe wa kwanza kufika kwake nyumbani kumconsole, na ulikuwa pamoja na kamati ya kumpangia vibaya. Hii ni kukosa moyo wa sincere. Let me tell you, mimi nimekutana na dada ambaye ameoleka, dada ameoleka, akapigiwa simu na babake mzazi. Akapigiwa simu na babake mzazi nikiwa pale. Baba anamuuliza, na mbona wewe haukujagi kuniona? Kwani ulioleka? Akaambia babake, hapana, mimi sijaioleka, mimi niko kazi mahali. Ni kazi nafanya, ni vile nimeshikika kikazi. Akamuuliza, umeshikwa na kazi mwaka mzima huwezi kuja kuniona? Siwa unipe huyo bosi wako niongee na yeye. Mimi na suspect you. Baba anamwambia, mimi na suspect umeoleka. Anaambia baba, hapana, mimi sijaoleka. Na true to the word, the lady is married, ako na mtoto. Hata mtoto anaenda shule. Yaani baba hajui ako na mtoto, baba hajui alioleka, na bado ana insist kwa babake ya kwamba, yani huu ni moyo ambaye hata Mungu akitaka kutembea na yeye anashindwa. You do not have a sincere heart. Mtu yeyote hutembea na Mungu, jambo moja linatakana likuwa kwenye moyo wako ni jambo la moyo ambayo uko wazi mbele ya Bwana na maneno yale utakayoongea, maana hauwezi danganya Mungu. Hakuna vile unaweza enenda mbele ya Mungu na umwambie Baba, nilikuwa nafikiria hivi, Baba ninaona hivi, na in reality it's not sincere. Mwenye kutembea na Mungu, na kama safari yako na Mungu itafika mwisho, ni ukuwe wazi mbele ya Mungu, maana dhambi zetu hazifishiki mbele zake. Mungu ni mkubwa wa kufishwa dhambi, anazijua dhambi zetu zote. Anaambia Filipo, hata wakati ule ulikuwa chini ya mti nilikuwa nimekuona. Yani anaona mbele hata kabla haijafika. Hakuna kitu Mungu kinafichika kwake. Kwa hivyo ni vizuri uelewe, hata maombi ukienda kuomba, nenda na maombi, mwambie Baba, leo nilikasirika sana na nikasirishwa na mtu fulani na nikasema ABCD, na mimi naona hapo si kuongea vizuri. Hiyo ni sincere, ni moyo uko wazi. Na umwambie Mungu, mimi ni mgumu ninaposhika pesa, mimi sisaidi, yani mimi pesa ikiingia kwa mikono yangu kusaidia mtu hata wetu ni shida. Uko, hiyo ni sincere, unajielewa ya kwamba wewe uko na mapingamizi za moyo wako, ya kwamba hata kilio cha mtu aina gani hauwezi sikia. Moyo wako sasa uko sinzia. Mtu yeyote hutembea. Daudi alikuwa sinzia, anaimba mke wa Uria, anaenda anaambia Mungu, ni wewe nimetendea dhambi, ni wewe peke yako, ni wewe nimefanya kinyume na ile ambayo ni mapenzi yako. Moyo sinsia, Mungu huusikiliza. Daudi hakufanya, si ati ni yeye alikuwa complete sana, hapana, lakini moyo wake ulikuwa wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Anapofanya kitu anarudi anatubu mpaka Mungu anasema kweli. Lakini hii mambo ya kufanya kitu na kufisha, you cannot hide it from God. Hakuna kitu. Maisha yangu mimi Raphael iko wazi mbele ya Mungu. Hakuna kitu naweza fisha Mungu. Hata ile vitu mtu anasemaga ati pini namba, Mungu akihitaji simu, pini namba yako anaijua. Hakuna kitu Mungu unaweza mfisha. God knows everything and you need to go before him with sincere hearts. Mtu yeyote ambaye anatembea na Mungu, moyo wake lazima ukue wazi. Sincere heart ni ya kwamba kuna watu wanajifanyanga, nitumie jina kujifanya, it is not the correct word. Unakuta mtu amejiwekea uwete, amejifanya kiwete. Acha nitumie tu jina ni kujifanya, maana hayuko hivyo. Mtu anajifanya kiwete, unaenda kwa street, unakuwa beggar, lakini in reality you are not beggar. In reality unajielewa kabisa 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 Yakobo wewe si kiwete, unajielewa kabisa wewe si kiwete, lakini kwa sababu you are not sincere enough ya kusema na mimi niko hivi, unafanya makosa, unahakikisha mtu amefungwa na ni kumwekelea makosa ile mumwekelea mtu anaspend miaka yake jela. You are not sincere. Hata ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu, you are not sincere. Tafuta moyo, tengeneza moyo wako ukuwe moyo uko wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba mtu yeyote ambaye anatembea na Mungu ako sincere. Adam kilichofanya wakosana na Mungu, moyo wa Adam haukuwa sincere. Anasema ni yule mke ulinipea. That is not a sincere answer. Yule mke mbona nilipokupea hukukataa useme sitaki huyu? Lakini sasa makosa imetokezea, You are not sincere enough to accept. Mtu akiwa hayuko sincere, ha accept makosa yake. Ukiwa sincere enough, unasema I have sinned, kama Daudi anasema nimekutenda dhambi ewe Mungu wangu. Yaani hivi kwamba anasema dhambi zake hazijafishika na akalia sana, na kwa sababu ya ile makosa na ile dhambi ametenda. That is a sincere heart. Number 2, ni nini inazuia watu waweze kutembea na Mungu? Ni condition nyingine ya moyo ambayo tutaipata 2 Peter chapter 2 and verse 7. 2 Peter chapter 2. 2 Peter chapter 2 and verse 7. Biblia inasema hivi, sikiza. And if he rescued Lot, a righteous man who was distressed by the depraved conduct of lawless, for the righteous man living among them day after day. Ni nini ingine? Ni condition ya moyo kushukia dhambi mpaka zinakuumiza. Mtu yoyote ambaye atatembea na Mungu lazima moyo wake ushukie matendo ya dhambi mpaka moyo wa mwanadamu uumie. Yaani, na unaelewa tuko duniani watu wa aina mingi. Kuna mtu yeye ndiye huitengeneza dhambi haswa, mwenye kuipanga, mwenye kuishora, mwenye kuitengeneza ni mwanadamu, na anaipanga na anaitekeleza mpaka inafika mwisho. Na ni dhambi na anajua it is a sin, na anaipanga miezi akigojea mpaka ile wakati hiyo dhambi yani, na maandiko inasema huyu mtu anaitwa Lot, verse 7. Verse 7 inasema, and he, if he rescued Lot, nataka ushike hii character ya Lot, a righteous man who was distressed by the depraved conduct of lawless. Yani ile mienendo na tabia ya watu wa Sodom ilikuwa inafinyiria moyo wa Lot mpaka Mungu akiwa mbinguni anaona. No wonder Mungu anashuka kumsaidia na kumuokoa Lot. No wonder Mungu anashuka. Lot hajui Sodom inachomwa, Mungu anajua anaishoma. Lot hajui ya kwamba kesho hakutakuwa na Sodom, lakini Mungu anajua kesho Sodom haitakuwa. Lakini kwa sababu moyo wa Lot unaumia na mienendo na tabia ya wale watu wanakaa pamoja na wao, Mungu hangemwashiria. Alimuokoa tu kwa sababu ya hiyo. Alimuokoa kwa sababu moyo wake ulikuwa unaumia na mienendo na tabia ya watu wa pale Sodom. Mstari wa 8 unasema, for that righteous man living among them day after day was tormented in his righteous soul by the lawless deed he saw and he heard. Biblia inasema ya kwamba ile mienendo na tabia ya watu wa mji wa Sodom ilifanya Lot akuwe anaumia kwa ndani, mienendo na tabia. Mtu yeyote ambaye atatembea na Mungu, ningependa nikuelezee, lazima katika moyo wako, lazima katika moyo wako ushukie dhambi vile Mungu anashukia. Ushukie uongo vile Mungu anashukia. Ushukie kunyang'anya watu mali vile Mungu anashukia. Ushukie kupiga umaraya vile Mungu anashukia. Ushukie udanganyifu vile Mungu anashukia. Ushukie wizi. Kama mtatembea na Mungu, lazima ile kitu Mungu anaita dhambi ikuwe chukizo kwako. Utakapofika hiyo level, nataka nikujulishe ya kwamba Mungu atakuwa na nafasi ya kutembea na wewe utakapofika katika hiyo level. Yaani attachment ya kwako na Mungu itainuka. Mungu ni mtakatifu. Biblia inamuita the Holy God. Nimekuelezea mambo mawili ambayo mwanadamu akiyafanya, moyo wako ushukie dhambi. Number 2, moyo wako ukuwe sincere. Hizo vitu mbili nimekuelezea, ukiweza kuzifanya utapata nafasi kubwa ya kuweza kutembea na Mungu. Na kutembea na Mungu kuna faida zake. Akiona ubaya huko mbele anakufisha. Kutembea na Mungu kuna faida yake. Akiona ubaya huko mbele anakufisha. Kutembea Mungu kuna faida zake. Anakuimarisha. Biblia inasema nitakuimarisha vile nilifanya babako Daudi. Ukitembea vile babako Daudi ametembea, Second Chronicles chapter 7, nitakuimarisha vile niliimarisha babako Daudi. Hakuna kitu tunatafuta katika uso wa dunia kama kuimarishwa. Kuimarishwa nimekuelezea ni nini? Ni Mungu kukubebea mizigo mitatu ya maisha. Mzigo wa mwanadamu ni mzigo wa health. Unakuwa na maisha ambayo wewe haujui dawa ni gani, haumezi dawa.
Mungu ako na uwezo. Mzigo wa pili wa mwanadamu ni gani ambao Mungu akikuimarisha na kubebea? Ni mzigo unaitwa wa family. Unakuta bibi, watoto, kila kitu kinaenda sawa. Na mzigo wa tatu ni wa finance. Anahakikisha ya kwamba kwako hakuna ming'ang'ano ya pesa. Hii yote inapeanangwa na Mungu. Tafuta mbinu na njia na ufanye maamuzi ya moyo ya kutembea na Mungu. Nataka nikuombee. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya hii nafasi umenipea ninene na mtu wako, na niko na imani ya kwamba kuna mtu amefanya maamuzi jioni ya leo ya kwamba atatembea na wewe. Namuitishia kila baraka ya kila aina, na nuru yako Bwana imwangazie. May your grace be with him and may your mercy surround him. Asante kwa ajili ya ushindi wa msalaba, na niko na imani ya kwamba kuna mtu atabarikiwa kuanzia usiku wa leo kwa faida ya utukufu wa mwili wa Kristo. Pokea sifa umetenda, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Ninashukuru Bwana kwa ajili ya wewe kunisikiliza. Ninaitwa Pastor Raphael. Mimi ni mchungaji kwa CFF Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa namba 0725 947795. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa hii namba iko kwa screen 0725947795, na ukitaka kunisupport unaweza tumia hii namba ingine iko kwa screen 0725000070. Ukitaka kunisupport ile huduma Mungu ameweka ndani yangu, naweza tumia hii namba iko kwa screen. Ile huduma Mungu ameweka ndani yangu iweze kufikia watu wengi, unaweza nipata 0725 000070. May God bless you. May God be with you. May you have a prosperous day in Jesus' name. And bye bye, bye bye, bye bye. Day in Jesus.